Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes. Leo tumepata neema ya kujifunza kitu ambacho kitatusaidia kwenye safari ya maisha na namna ya kumpendeza Mungu na kupata matokeo makubwa, lakini pia kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Sasa leo nina mada nzuri. Mada ya leo inasema hivi kwamba tunawezaje kumshinda Ibilisi? Tunawezaje kuishi maisha yasiyoweza kuathiriwa na shetani? Kwa sababu wengi tumekuwa ni watu tunaosumbuliwa na shetani, tumekuwa ni watu tunaosumbuliwa na nguvu za giza. Sasa tunakuwa tunajiuliza maswali, tunafanyaje ili shetani asituguse? Hii ndo njia sahihi ya kufuata. Ukisoma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18, nitakupa maelekezo, lakini pia tutaenda mbele kidogo, tutaona majibu ya hicho kitu na Yesu anataka ufanye nini ili shetani asiwe na access kwenye maisha yako. Mstari wa 18 Yohana wa kwanza sura ya 5 anakwambia, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Kwa hiyo kumbe ukijilinda usitende dhambi, mwovu hawezi akakugusa. Ndio maana huwa napenda kuambia kwamba ili shetani asiwe na access kwenye maisha yako, unaweza ufunge milango ya adui kuingia kwako. Nikiwa na maana gani? Ukijitenga na maovu, ukajitenga na dhambi, ina maana shetani atakosa namna ya kukushtaki. Kwa hiyo hatakuwa na access. Ndio maana Ayubu hakuweza kuathiriwa na shetani mwanzo, kwa sababu Mungu alikuwa amemzingira pande zote, kwa sababu Ayubu alikuwa anatenda haki na anatembea katika haki. Ila kuharibika kwa Ayubu ilikuwa ni jaribu tu, na Mungu aliamua tu kumruhusu shetani amguse, si kwa sababu ya uovu wa Ayubu. Kwa sababu uovu haukuonekana kwa Ayubu, shetani hakuwa na access ya kuweza kumwathiri. Sasa wanadamu wengi, kwa nini shetani anakuwa access ya kutuharibu, kuharibu maisha yetu, ndoa zetu, familia zetu? Ni kwa sababu ya matendo yetu yasiyompendeza Mungu. Leo ukizikimbia dhambi, leo ukianza kumpendeza Mungu kwa kuiacha njia isiyofaa, hapo ndipo utaanza kupata access ya kutoguswa na shetani, kusumbuliwa na shetani, wala kuumizwa na wachawi na watu wa giza. Ukisoma mstari wa 19 anakuambia, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Kwa nini utawala wa dunia hii watu wengi wa giza wamemiliki kwenye system nyingi, lakini pia watu wa giza ndo wanaoshangiliwa? Ni kwa sababu dunia ipo mikononi mwa shetani. Kutokana na nini? Mwanzo pale kipindi kile Adamu na Hawa wametenda dhambi, umepita muda mrefu sana bila kutuma Mwokozi. Kwa Yesu amekuja kutokea kwenye kizazi cha baadaye sana kama Adamu wa pili. Lakini tangu enzi zile za Kaini, tangu enzi zile za Adamu na Hawa kutenda dhambi, mpaka kuja kufika kwenye kizazi hiki cha Daudi, hadi kizazi cha Yuda, hadi kizazi hiki cha Bwana Yesu cha Yusufu, ina maana ni maelfu na maelfu ya miongo mingi imepita. Ni maelfu na maelfu ya utawala wa kishetani umeendelea. Kwa hiyo wokovu wa Yesu, kusamehewa kupitia Bwana Yesu kumekuja baadaye sana. Kwa hiyo ndio maana system ya shetani imeshatengeneza mizizi kuanzia kwenye ukoo, kuanzia kwenye familia, kuanzia kwenye jamii, kwenda wilayani, kwenda taifani kabisa. Ndio maana dunia ipo mikononi mwa shetani. Si kusema shetani ana mamlaka kwa sasa, hapana. Yesu alisharejesha kila kitu, ila wengi bado tunaishi kwenye maisha ya kishetani kwa sababu hatujampokea Yesu na hatujawa tayari kubadilika. Na jamii nyingi ambayo ilishatembea katika uovu, inapokuja nuru, wengi watajificha gizani kwa sababu wanashindwa, kwa sababu nuru inawashuhudia kwamba hawako sawa. Kwa hiyo ujio wa Yesu bado tunahitaji kuzidi kujifunza, tunahitaji kuzidi kueneza Injili, tunahitaji kuzidi kumwabudu Mungu, tunahitaji kuzidi kumtangaza Yesu kwa roho na kweli, na kutogushi na kutafuta maslahi yetu wenyewe. Kwa sababu tunapoanza kutafuta maslahi yetu wenyewe, ina maana yule Yesu wa kweli hatoweza kuenea kwa watu na kuweza kuleta msaada na ukombozi kwa wanadamu wengi. Leo nataka tuanze kubadilika kama watumishi, Tumueneze Yesu kwa uhalisia, tusiwe makristo wa uongo. Tukizingatia hilo, tukiishi maisha yanayompendeza kama waumini, pia tutaweza kumwona Mungu na movu hatoweza kutugusa. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa hayo uyazingatie, uyajue, uyafanyie kazi ili Mungu akusaidie na uweze kufanikiwa hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.